Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho Anko Shamte bwana akaweza kukiandika kuhusiana na Wema Isaac Sepetu. Na kama tunavyofahamu kabisa kwamba siku za hivi karibuni tuweza kuwaletea moja kati ya taarifa kwamba Wema Sepetu kaweza kusema kwenye kile kipindi chake cha Cook with Wema Sepetu alipokuwa na Juma Lokole, au sio?
Cook with Wema. Yeah. Juma Lokole, eh?
Juma Lokole, mimi ndo mwanamke wa kwanza ambaye Diamond
Hivyo Wema anaongea hivyo kama Nyerere, kama hayati. Jamani, unataka anaongea vizuri yeye.
Anaongeaje? Sio mimi ndo mwanamke wa kwanza. Lakini alisema kwamba yeye bwana pale alipo anajiproud sana kwa sababu yeye ndo mwanamke wa kwanza ambaye
Wa kwanza
wa kwanza ambaye DIAMOND alitaka kumpelekea nini?
alitaka Posa.
Posa. Hakuna mwanamke mwingine. Si ZARI, si Tanasha, si HAMISA, ambia sivyo anahangaika.
Sio kina ZARI, si Tanasha, HAMISA, Jokate, wanani wote. Ye isipokuwa tu DIAMOND alizama kwenye mapenzi ya Wema Sepetu akasema, mama, mama, mimi lazima Wema nimuoe. Piga ua garagaza, piga na nyundo, vunja jisha, lazima nimuoe Wema Sepetu. Kwa alikuwa anampenda. Kwa huenda DIAMOND akisimulia story ya Wema anaweza kalia sana. Ni zaidi ya Harmonize. Niambia Dodoma kitu. Nilimpenda sana mdada mmoja kwa Jacqueline Wolper. Kwa Wema DIAMOND huenda naye akisimama amuelezee Wema alivyokuwa anampenda. Tunaweza kumuonea huruma. Akasema kumbe jamaa alikuwa anampenda hivi. Kwa sababu yeye ni Mnyamwezi kidogo, anaonyesha huwa analia ndani ndani. Utasikia tu ametoa ngoma. Ukiona ile ngoma fulani inalenga nataka kulewa. Lewa mimi nataka. Hizo ndio kwamba DIAMOND kumbe alikuwa anapenda sehemu.
Sasa Anko Shamte bwana naye amekuja kuandika ujumbe mkubwa mzito kuhusiana na hilo hiyo posa hiyo.
Kuhusiana na Wema. Posa.
Unajua Anko Shamte bwana ameenda kule Wasafi FM.
Okay.
Kuna hii taarifa pia kwamba Wasafi News wameweza kusema kwamba mimi wamemposti Wema, alafu na kusema kwamba mimi ndo maana yake wamemposti ile kauli.
Wasafi News. Wamenukuu maneno ya Wema Sepetu.
Wamenukuu kwamba mimi ndo mwanamke pekee DIAMOND alitaka kuniletea posa. Wema Sepetu.
Aliyasema Wema Sepetu.
Hayo ni maneno ya Sasa Anko Shamte kachukua hiyo posti na kuja kuambatanisha na huu ujumbe ambao unasema kwamba Wema Sepetu, hii story nimekuta tena, nilikuta watu wakijilaumu.
Wema Sepetu.
So unajua tena Anko Shamte alienda pale.
Anko Shamte alikuja.
Yeye alikuwa si mwanafamilia chimbuko.
Si sio alikuta. Kwa kipindi Mondi yupo na mwanadada Wema Sepetu, Anko Shamte hakuwepo.
Alikuta. Anko Shamte hakuwepo. Kwa alikuja, akakuta hiyo barua ipo na watu wanajilaumu.
Alipokuja sasa Alafu story hiyo ipo wanaongelea ya kwa nini, lakini kwa nini imekuwa hivi?
Kukuta labda familia ilikuwa inalaumu.
Ilikuwa imeshajiweka tayari kwa ajili ya hili swala la DIAMOND kumwoa Wema Sepetu.
Yes.
Ndio maana anasema mimi mwenyewe hii story nilikuta tena wakijilaumu
Nimekuta watu nilikuta wanajilaumu kwamba why vijana wameachana.
kwa nini wameachana jamani, walikuwa wanaumia.
Anaendelea kwa kusema kwamba barua lilishaandikwa, ilibaki kiduchu tu, kwamba alikuta barua ilibaki kiduchu tu,
Ishaandikwa, pesa ipelekwe,
pesa ipelekwe. Anasema halafu haijawahi tokea tena Simba kuandika barua nyingine ya posa.
posa. Unaona mama yale mazito kwa DIAMOND aliumia.
Haijawahi tokea tena. Yaani kuanzia ZARI, Tanasha, sijui nani, yani Anko Shamte anasema haijawahi tokea tena Simba kuandika barua ya posa.
Tokea tena yeah.
Insha Allah, kwa kutumia siku ya leo Alijumaa, tumwombee kijana wetu atimize hilo kwa ampendaye na chaguo lake yeye mwenyewe.
Ya Ijumaa.
Tuseme insha Allah, Ijumaa karimu.
Amin. Na iwe hivyo inshallah.
Kwa hiyo anasema kuanzia pale DIAMOND hajawahi kuthubutu
Kukaa kuchukua karatasi, si akanunue pen paper, akanunue nini, sina kalamu, aanze kuandika mimi ndugu Nasibu Abdul Isaac Jumaa naandika ujumbe huu ni ukienda kwa familia fulani fulani, hii ikiambatana na posa kidogo, hii ni chamsha ubongo, itakuja fungu la pesa kwenye mabegi.
Nikaona kumbe kalikuwa anapendwa
Unaambia doni fumbwe, leta begi la dola twende ukweni. Kwa toka hiyo siku, toka hiyo bahati Wema ambayo ali punch ikapita kushoto, hakuwa tena DIAMOND kufikiria kuandika posa, Kuandika barua ya kupeleka sehemu, kuandika nini, akasema hapana kabisa, mimi haya mambo sitaki tena. Kwa wote ambao tulikuwa tunaona wakina Tanasha mpaka wamebahatika kupata watoto, wakina ZARI, wakina
Anko Shamte anathibitisha hayupo.
hakuna hajawahi, kwa sababu unajua unapo
Kwa hata kina ZARI licha kumzalia mtoto, lakini bado alikuwa bado hajafikia kile kipimo ambacho WEMA Sepetu alikuwa amemfikisha DIAMOND.
bado jamaa Walikuwa bado hawajafikia pointi. Kwa hiyo sasa wote ukija kuangalia WEMA Sepetu anapewa hiyo heshima, lakini hajawahi kubahatika kupata mtoto na DIAMOND. Wote ambao wamebahatika kupata mtoto na DIAMOND, wakina ZARI hakuwa labda kuandikia hata, yani hata kufikiria kwamba nimwandikie posta ni katoe mali kwa kina ZARI. Alikuwa anapiga chini, anawapa tu time, naambia asubuhi ya kwanza tutafanya tu, usina haraka. Ni swala tu la kuchukua pesa na kwenda kuandika barua mara moja tu ile inaenda, lakini alikuwa hajawahi kuandika mpaka leo. Mambo mazito sana. Lakini anasema kwamba Anko Shamte anasema kwamba kwa kutumia siku ya leo ya Ijumaa tumuombee nani? DIAMOND aweze kufanya kitu hicho tena kwa yule ampendaye.
DIAMOND.
Huenda yupo.
Hajampata.
Nasema kwa yule ampendaye, yani kwa yule ampendaye chaguo lake mwenyewe kwa Ijumaa ya leo wafanye kumwombea.
Wamuombee aweze kufanya hivyo kwa yule ampendaye, sio kwamba atafute alafu amwandikie.
Si unaona hapo alivyoandika kwamba kwa yule kwa ambaye chaguo lake, yani unaona kwamba anasema kwamba atimize hilo kwa ampendaye,
Kwamba atimize hilo kwa ampendaye, si ndio? Bado hata kama hajampata, lakini kwa yule ambaye atamchagua, manake ndo atakayempenda.
ni chaguo lake. Wewe umeelewa hivyo, mimi nimeelewa kwamba yupo, ila sasa itabidi sasa andike apeleke posa, ila yupo yule ambaye anayempenda. Sasa DIAMOND anashindwa nini kuwa na mwanamke ambaye anamtaka? Kwamba wewe maneno yako.
Hajampata. Kwa sababu unajua mimi nakumbuka.
Okay.
Nakumbuka kwamba juzi hapo mama yake ameweza kusema kwamba DIAMOND aoe, atafute mwanamke aoe.
Aoe. Okay.
Sasa kama naye anataka hadi kumpelekea posa mama yake asio anamjua. Kwamba Uncle Shamte au anamjua alafu mama yake hamjui.
Unajua yani anaweza kawa na mwanamke lakini hajafikia hatua ya kwenda kumpelekea posa. Kila mtu akamjua, yani familia wakamjua. Unajua waga ni stage kwamba umeshapata mwanamke.
Sasa kama familia haya, mama DIAMOND amjui, Uncle Shamte anamjua.
Yani nasema huenda, yani maana yake alichokaandika Uncle Shamte mimi hivyo muelewa ni kwamba DIAMOND ana mke, ana mpenzi, yani tufanye kama ana si mchumba si mpenzi, anaye, lakini hajatambulishwa kwamba huyu hapa ndo nataka nikatoe nini posa. Umeona? Lakini anaye, Hajamtambulisha kwamba si, yani kama vile na wewe uwe tu na kimdada, lakini nyumbani sio rasmi, wala nyumbani haruhusiwi kuja kwa wazazi, ila unaye huenda sasa anahisi sasa Uncle Shamte kama yule ampendaye sasa afanye kitu hicho kwa yule ampendaye, aandike posa ampelekee
Hajatambulisha hata nyumbani. Okay. Aandike posa apeleke kama ambavyo kwa manake WEMA Sepetu pia inatakiwa atoe baraka kwamba bwana, mimi DIAMOND kutoka ndani ya moyo wangu nimeridhia hiyo posa ambayo ulikuwa unataka kunipa mimi, basi iandike tena umpelekee mtu fulani.
Hata sipotoa baraka inaenda tu, washaamua. Sio unajua ishapita miaka mingi sana, afu hapo katikati ana mchango wake.
Hamna, WEMA Sepetu inawezekana
Kama anavyosema kwamba ana
Unajua kuandikiwa posa ni hatua kubwa.
kabisa kwa mwanamke. Kwa hicho ndo
Mama yake huyo ndo alikuwa amemchagua huyu ndo awe mama wa watoto wangu.
alafu hicho ndo kitu ambacho WEMA Sepetu inabaki kama vile sifa kwake peke yake kwamba mimi ndo mwanamke pekee ambao niliandikiwa hiki na hiki na hiki. Kwa kwake anakuwa kama ni kama vile sifa.
Kwa kumbe na Kenya kalizipata story. Ameshaandikiwa barua.
Taarifa kwa imeshafika hata kule kwao nyumbani kwamba siku fulani ndo kuja tulete posa.
Posa.
Kwa hiyo kwa wanajiandaa, kwa hata mama WEMA anafahamu, ndugu zake na WEMA anafahamu kila kitu, lakini katishwa juu kwa juu.
Lakini kakatishwa juu kwa juu.
Malengo kama imefia hewani mpaka leo tunamuona DIAMOND yupo na kina HAMISA, madrama mengi huku yuko na mtoto mwingine mara ZARI, Tanasha, maisha yanaendelea.
Weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukuletea tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.